Habari ndugu mtazamaji wa Bienve TV. Leo ni siku nyingine tena, siku nzuri, siku mwanana ambapo nimekuletea kitu kizuri ambacho kinaitwa Show Yourself. Mimi naitwa Tunza Amos, nyuma ya kamera ni Isaac Kabaisa. Tunaenda kukutana na jamaa atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Habari ndugu, naitwa nani?
Salama. Kwa majina naitwa Kaskile maarufu kama Kakadadi Shop.
Asante Kaka Daddy Shop. Kaka Daddy Shop, mimi na maswali mawili au matatu ya kukuuliza. Hivi Kaka Daddy, uliwahi kupoteleana na ndugu, jamaa au rafiki hapo kabla?
Ya, wapo wengi ambao tulipoteana nao, marafiki, maana ya wanafunzi wetu, wapo wengi tu.
Sasa hao waliopoteleana nao, ulipoteleana kwa mwaka gani labda hivyo?
Sikumbuki. Ya, sikumbuki.
Au kumbuki? Hao uliopoteleana nao wanaweza wakakutafuta kwa jina gani au address gani au kwa namba ipi labda ya WhatsApp?
Mimi kwa jina ambalo najua wananifahamu wanaitwa Dadi, ndio jina maarufu sana. Ya, kwa namba zangu za WhatsApp ni 0759 74 64 31, ndio namba zangu za WhatsApp. Unaona?
Hilo jina la Dadi wakikutafuta Facebook watakupata?
Amna, Facebook wanaitwa Mbuto Kaskile. Ya, ndio jina langu la Facebook hilo.
Mbuto Kaskile. Huenda huyo ni ndugu yako, rafiki yako, akikupata anaweza akakupata kwa shauku sana ya kukutafuta kwa ajali gani iliyokupata huku nyuma au tukio gani iliyokupata huko alikokuacha labda.
Sijakuelewa, naomba nieleweshe kidogo.
Huyo rafiki yako, si address zako zitamfikia?
Yeah.
Wewe si umebahatika kuonekana kwenye Bienve TV?
Yeah.
Sasa yeye akitaka kukutafuta ili apate shauku sana ya kukutafuta labda anaweza akaipataje? Kwa taarifa gani utakayemtumia wewe?
Huyo ndugu yangu au rafiki yangu, acha kwanza tu, unajua ukitaka kumpata mtu au ukiwa unamtafuta mtu kwanza ni mpaka ummisi. Yeah. Anaweza kuwa ameniona au amenipata kwenye Facebook au WhatsApp, lakini kama hajanimisi hawezi akawa na shauku. Lakini kama amenimisi kweli, akiniona kwenye WhatsApp au Facebook, lazima awe na shauku, ajue hali yangu kwanza mimi naendeleaje. Cha kwanza atakuwa anafahamu, akishaniona atakuwa anafahamu, oh, kumbe fulani yupo, nilifikiria yupo, huenda ameshafariki, huenda sijui nini, mambo ambayo alikuwa ameshafikiria. Unaona, so akiniona kwenye nani, kwenye TV, lazima awe na furaha kwa sababu atakuwa anajua fulani kumbe mzima. Ya, vitu kama hivyo yani.
Asante sana Kaka Daddy Shop. Ndugu mtazamaji wa Bienve TV, tumekuja kukutana na Kaka Daddy Shop. Alivyovisema ni kama hivyo hapo. Basi tunaenda kukutana na majamaa wengine wako hapa ndani saluni. Usichoke, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ndugu mtazamaji wa Bienve TV, ndani ya Show Yourself tumekuja kukutana na kijana ambaye atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Habari kakangu?
Ni nzuri.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Abdulatif Anasda, almaarufu kama Abdullah.
Abdullah. Kwenye kipindi cha Show Yourself unaweza ukawa na ndugu jamaa au rafiki ambaye mmepoteana naye hapo nyuma?
Yani nao tu wengi tu ambao wameshaenda Marekani na wengine hata sijui waliko.
Haujui aliko. Abdul, umebahatika kuonekana kwenye Bienve TV. Sijui huyo ndugu yako au rafiki yako uliyopoteleana naye kikuona kwenye Bienve TV atakufollow kwa address gani, kwa jina gani au namba ya WhatsApp na jina la Facebook?
Ya Facebook natumia hiyo jina Abdulatif Anasda. On WhatsApp namba ni 0744 33 08 46 ndo namba yangu ya WhatsApp. Unaweza kunitafuta hivyo na akanipata tu, sio shida.
Okay, poa. Akikutafuta kwa hizo namba na hilo jina la Facebook atakuwa amekupata. Asante. Na ndugu mtazamaji wa Bienve TV, ni kwa mara nyingine tena tumekuja kukutana na kijana atakayejitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Ni kipindi cha Show Yourself. Habari kijana?
Ni nzuri, labda za kwako.
Ni nzuri pia. Hivi kijana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mahmud Hamisi.
Mahmudu Hamisi. Mahmudu Hamisi, ningekuwa na maswali mawili matatu ya kukuuliza. Hivi umewahi kupoteleana na ndugu, jamaa au rafiki hapo kabla?
Da, kupoteleana na ndugu, jamaa au rafiki. Kiukweli nilikuwa na marafiki wengi sana ambao tulishatokana na, yani wameshasafiri, sijui wakaenda wapi wakaenda wapi. Ni muda sasa hivi sijaonana nao kweli. Yaani ni wengi, sijui nikutajie wangapi au nikwambie ni wangapi, ni wengi sana.
Sasa au rafiki zako wengi mliopoteleana, mlipoteana kwenye mazingira yapi labda?
Unajua kiukweli mimi nimezaliwa kambini, kambini hapa ndo nilipozaliwa na marafiki wangu wengi sana ni hapa hapa kambini. Kwa hiyo kiukweli mazingira ambayo tulipoteleana na marafiki zangu ni kuhusu hii safari ya kwenda Marekani. Marafiki zangu wengi sana wameshaenda Marekani na wengine siongeagi nao, yani nimeshaga watafuta mtandaoni huko siwapatagi. Yani ni wengi sana na nipoteana nao mazingira haya ya kwenda Marekani tu. Mpaka hivi sijui kama wapo kwenye state gani, maana waliendaga wakuniambiaga hata mara moja.
Yeah. Asante. Ni vizuri sana. Sasa ndugu, unasema unaitwa nani tena vile?
Mahmudu Hamisi.
Ndugu Mahmudu, au rafiki zako au ndugu zako walio huko, wewe umebahatika kuonekana kwenye Bienve TV online, au walioko huko wakisema wakutafute, wanaweza wakupata kwa address gani au anwani gani?
Mimi zamani nimekuwa naishi HD na ni ID. Kwa sasa naishi HD, ila ukiwaambia tu Mahmudu na kama wataniona, wataona sura yangu nadhani watanifahamu kwa jina tu la Mahmudu, maana nadhani marafiki wangu wengi wananifahamu kwa jina la Mahmudu. Kwa hiyo wakifahamu tu kwa jina, wakisikia tu jina la Mahmudu na wakiona sura yangu mimi, naamini watanifahamu. Sio mpaka nianze kuwatajia address wapi wapi, hata jina lenyewe watu watanifahamu na wakiona sura yangu watanifahamu.
Yaani Mahmudu ndo natumia Facebook.
Mi Facebook na akaunti mbili. Huwaga natumia Mahmudu Hamisi na nyingine End at bin Mahmudu. Bin Hamisi, End at bin Hamisi.
End at bin Hamisi na Hamisi Mahmudu.
Na Mahmudu Hamisi.
Mahmudu Hamisi. Face nani WhatsApp number?
Namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 0764 97 019 0 mwisho. Ndio namba yangu ya WhatsApp, yani 0764 97 019 0. Namba yangu ya WhatsApp.
Haya. Asante ndugu mtazamaji wa Bienve TV. Wewe ndugu yake na Mahmudu Hamisi uliyemuona kwenye Bienve TV online, usikose kumtafuta kwa anwani yake hiyo aliyoitoa hapo na namba zake hizo alizokupa. Asante. Ya ndugu mtazamaji wa Bienve TV, usichoke kufuatilia. Tuko katika Show Yourself, tumekuja kukutana na dada yetu atakayejitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Jambo.
Jambo, habari yako mtangazaji?
Ni nzuri. Hivi dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Bibisha Ali Ali, ila jina maarufu Bibisha Mwange Ali.
Asante da Bibisha. Nina maswali mawili matatu ya kukuuliza.
Ndiyo.
Naweza nikakuuliza da Bibisha, hapo awali uliwahi kupoteleana na ndugu, jamaa, rafiki, dada, kaka, mlisoma wote au?
Ndiyo, tumewahi kupoteleana kweli, ni wengi tu ambao wengine mpaka saa hizi sijui walipo wapi.
Sasa da Bibisha, wakitaka kukutafuta hao watu mliopoteleana nao wanaweza kukupata kwa address ipi ya Facebook na namba zipi za WhatsApp?
Ya, katika utafutaji wao wanaweza wakanipata kwenye adresi yangu ya Facebook, yani mtandao wa kijamii wa Facebook. Naitwa Bibisha Ali Ali. Wale ambao walikuwa wanafahamu Bibisha Mwenge Ali, tukimtafuta lazima tutampata. Amna, amweze mkanipata kwenye jina hilo. Kwa hiyo wananipata kwenye jina la Bibisha Ali Ali, ndio jina langu ambalo nalitumia kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook.
On WhatsApp number?
WhatsApp number ni 074 30 45 210. Hapo kabisa wananipata WhatsApp. Masaa 24 simu yangu ipo.
On.
Aya, asante Dabibisha. Nikusihi tu unayemtafuta Dabibisha kwa jina la Bibisha Mwangi Ali, hilo silo. Ukitaka kumpata Dabibisha mtafute kwa jina la Bibisha Ali Ali. WhatsApp namba ni kama hiyo aliyoitaja hapo. Asante. Hatujachoka bado ndugu mtazamaji wa Bienve TV, bado tunasaka na kusakana. Tumekuja kumuona kijana mwingine ambaye atakayejitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Habari kijana?
Safi.
Kijana, unajulikana kwa jina gani au unaitwa nani vile?
Jina langu naitwa Ali Musa.
Ali Musa. Ali Musa, uliwahi kupoteleana na ndugu, jamaa, rafiki, mchezaji mwenzako au mfanyakazi mwenzako, wakala mwenzako kabla?
Nishawahi kupotea, tuna wengi. Wengi wapo yani. Kama ndugu yako mchezaji mwenzangu ya tulikuwa tunacheza naye, lakini safari hizo za kwenda Ulaya ndio zisababisha mimi naye tukapoteana. Yaani tangia alipoenda mpaka sasa sijawahi kuongea naye kabisa.
Hujawahi kuongea naye. Huenda labda yeye anakutafuta kwa WhatsApp, ana namba zako. Kwa Facebook jina anaweza kupata kwa jina gani?
Facebook kwa jina mimi natumia kwa sababu mimi nina akaunti mbili. Ya kwanza mimi natumia kwa jina Ali Musa. Lingine jina langu nimeweka Ridado Vidado. Ndio akaunti zangu zenye anaweza kanipata katika hizo akaunti.
Akikutafuta wa Facebook atakupata kwa majina kama hayo. Tukienda WhatsApp,
WhatsApp kwa namba anaweza kanipata 07 44 8 99 naweka 5 8 1 mwisho. Ndio namba hizo.
Huyo rafiki yako akikupata, ni taarifa gani ambayo itamfikia kwamba Ali Musa anakutafuta, au akitaka kubukua nani zetu za Bienve TV aone Ali Musa anamtafuta na Ali Musa ametuma agizo kama hii, huku ulikotuacha amekuachaje?
Ameniacha tunasimama, unajua muda mwingi yani mengine siwezi nikaongea yani. Tunajua vitu kama hivyo. Kisimazi ni nyingi kweli na ni kitu chenye kinauma kwa sababu vitu vyangu alikuwa anavivaa anachukua. Namchukulia ni mtu poa tu, lakini alivyoondoka hata salamu, kwa sababu salamu ndio kitu cha muhimu, lakini sijawahi kupata hata salamu kutoka kwake. Siwezi nikadanganya kweli.
Haya, asante. Asante mtazamaji wa Bienve TV. Wewe ambaye Ali Musa anakutafuta, usikose kufuatilia Bienve TV online ili umpate ndugu yako kwa address hizo alizokutumia. Mimi mwendeshaji wa kipindi naitwa Tunza Amos, nyuma ya kamera ni Isaac Kabaisa. Usikose kusubscribe, kulike, kushare kadri uwezavyo vipindi vyetu. Asante.